Katuharibia muda sana.
Na kwa kuwa pia wewe nao umechelewa kufika kwa kikao.
Wacha nikuambie Matikiso, sijachelewa ati nimetoka kwa nyumba. Nimeitwa vikao, hii ni kikao ya 12 na nimebakisha vikao 22. Mnajua ya kwamba ule mwanamke aliuliwa pale alikuwa mfanyakazi wa rafiki ya mfalme, na mambo imeharibika, mambo imechemuka.
Na nilivyokuambia Mama Sifuna, kuwa rafiki ya mfalme naye alitusaliti kwa kuwa alitutumia malkia ambaye si huyo. Malkia wa himaya huko ambako alikuwa ametoka kwa binti, ana nguvu zaidi hata kushinda zangu, lakini aliangushwa kwa sekunde. Unaelewa vizuri, malkia ana nguvu za aina gani,
Matikiso,
na malkia haizi dondoshwa kwa sekunde.
haya yote unasema wale waganga wote nimeenda kwao 12 wamekataa, ule sio ule alifaa tutumiwe.
Nilikueleza kuwa
Rafiki wa mfalme yeye ndiye alituuza
alitusaliti na aliuza mfalme wetu.
na aliuza mfalme wetu, na ilifanyika hivyo kwa chili. Dada Sara ameshika anga zote kwa maombi, na ndio maana nimekuambia nimetembea kwa vituo 12. Hii ni kituo cha 13 na bado niko na 22, ili tujadiliane, tujue tutafanya nini, kwa maana tutaisha sisi wote.
Mama Sifuna, kuna jambo nataka tujadiliane. Kuna jambo nataka utafute siku mbadala ukuje tujadiliane.
Ndio maana tuko hapa,
Unakataa? Waganga wawili washaenda chini.
ndio maana niko hapa, mganga sumu poison. Lakini wewe Mama Sifuna, wewe ndio utakaye tuelekeza tukaweza kupata hizo nguvu za Mtume Aziz, tukaweza kutumia kumaliza haya mambo.
Masifuna,
Nakuelewa mganga wangu, babu wa mababu, nakuelewa.
Bila wewe hii safari itagwama. Lazima tuendeleze na wewe hii safari.
Matikizo,
tafuta siku mbadala, nataka tujadiliane sisi wawili jambo muhimu. Nataka tujadiliane jinsi tutamtuma huyu mahali,
babu wa mababu,
na nina uhakika kuwa kitu ambacho tutamtuma tutakipata, kwa sababu nimeweka 100% ya imani yangu kwake. Na hivyo kakangu alikuwa ameweka asilimia kwa imani yake kwa ukijana mwanafunzi wake, ndivyo nimeweka pia yangu. Kuna jambo nataka tuongee, kuna mali nataka tumtume.
ndio mganga Matikizo.
Nina imani akienda ataleta mtu ambaye nataka.
Hapo utakuwa umesema jambo la maana, kwa maana huyu babu wa mababu alitolewa dhambi ba akaletwa upande huu, kwa maana dada Sara ndiye anafanya tunahangaika. Akishaenda mlimani kuomba, anapea Mtume Azizi nguvu, naye Mtume Azizi anachukua mwili ya Eric anatumia. Lazima sisi nasi kama wachawi tung'ang'ane chinzi tutapigania mizimu, kwa maana mizimu hazina furaha kabisa.
Naelewa kuwa mizimu ina furaha. Unavyojua Mama Sifuna, mimi na kakangu tumelelewa baharini na tumelelewa na mfalme, na siwezi taka himaya ambayo niliona ikijengwa ikibomolewa na watu tu. Naweza fanya kila kitu kwa uwezo wangu ili kuwadondosha hao watu, kwa kuwa pia si kudondosha himaya tu peke yake, bali wameua waganga wetu wawili, wametia kidonda chumvi na wakakisugua.
Naomba nikukatize, niamini, naenda kumtafuta yule yule aliyefaa tukue naye hapa, si yule aliyekufa. Mkanipe nafasi hiyo, sababu Mama Sifuna amekuja. Sasa mimi nipe kazi ya kwenda kumtafuta yule mwingine, nikaweza kumleta mkimaliza Mama Sifuna.
Hiyo nafasi ndakupa, kwa kuwa nilivyokuambia na kuamini vile kakangu alikuwa anakuamini,
Ndio maana niko hapa, mganga sumu poison.
na kwa kuwa kwa hii kazi unaenda, kuwa makini sana,
Kitu kidogo sana nitaweza. Bora nimemwona Mama Sifuna.
Babu wa mababu, babu wa mababu,
Yes.
hii maeneo, kitu ya kwanza hatujawahi kutana na Masai, na kama ile mazingaumbwe mlifanya jana imeweza kutuletea mpaka Masai, inaweza kuwa jambo mzuri sana, kwa maana mizimu kuna wakati zilikuwa zinahitaji damu ya Wamasai, na ukumbuke ya kwamba
Ah.
hiyo unataka nguvu za Mtume Aziz utumie,
Kabisa huyo huyo ndio namhitaji huyo.
itabidi kwanza tuangamize Eric, na kuangamiza Eric lazima tujihami, lazima tutumie mbinu zote, kwa maana mali imefika, tukilalia masikio tutaamkia mikono tubu, hata sisi wenyewe tutajipata tumekufa.
Yes. Sasa hiyo kazi ni kubwa.
Mganga Matikizo, mfalme alinituma kwako na akaniambia hongera sana kwa ile kazi unafanya, hata iwapo hawa waganga wanakufa, hiyo ndio njia yetu inafunguka ya kupata dada Sara. Na kuna siku utafurahia dada Sara akiwa pamoja na wewe. Na huyo kijana anaitwa Nunduman, bado jina lake limewekwa kwa baharini, lakini mizimu zinakataa jina ya Nunduman, zinataka jina yake kamili. Ndiposa nakuambia tuko na kazi mzito, itabidi tutafuta jinsi tutapata jina yake, kwa maana yeye ndiye amekuwa msaliti kwa hii kichaka,
Kwa kuwa nilivyokueleza hapo awali kuwa tukiwa na mrefu basi tutakuwa na Nunduman. Nilivyokueleza kuwa kizazi ama ukoo wa kina mrefu ni wa wachawi,
eh?
ukoo wa kina mrefu ni wa wachawi, na kuwa nyanyake aliishi kufanya kazi na nyanyangu. Hapo ndipo nilijua kuwa ukoo wa mrefu ni wa wachawi.
Wacha nikukatize mganga Matikizo. Nilikuwa nataka kwanza ufafanulie, lakini imekushinda. Unaona huyu babu wa mababu
Poison, sumu, mganga.
ni mtoto kutoka kwa ukoo ya kina mrefu, na ndio maana alitumwa mahali hapa, na huyu ndiye atatuelekeza mpaka kwa shosho yake mrefu. Na kuna kitu ya dhamana kwake, tukikipata mrefu anarudi kwetu.
Kama kuna jambo mwanafunzi wa kakangu wako amekueleza kuwa kwa familia ya Kinawa huu ndio amebaki,
Poison, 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 sumu, mganga mwenyewe.
wakiwa na mrefu hawa wawili ndio wamebaki kuwa familia.
Matikizo, mganga mwenzangu, nakuomba nafasi.
Lakini kuwa naamini akikanyaga katika mchanga ambao nyanyake alikuwa anaishi, kitu ambacho tunakitaka chenyewe kitamkujia, ye mwenyewe hataenda kukitafuta. Hiyo kazi unafaa uikamilishe,
Naikamilisha.
unafaa uende nyumbani kwenyu.
Taifanya hiyo. Hata muda wangu unaisha.
Kuna jambo, kuna kifaa unafaa ukilete, kwa hicho kifaa kitakusaidia kumpata mrefu.
Matikizo, hata muda wangu unaisha. Kuna watu wananihitaji mahali na kuomba nafasi tafadhali.
Kwa kuwa
Utangojea mganga mzee wa mababu, utangojea babu wa mababu, kwa maana hii jambo imetuleta hapa ni jambo la dharura. Tulipoteza mganga wa kwanza, unajua, ndio kwa maana ukaambiwa utoke Zanzibar ukuje upande huu. Jana tulipoteza mwingine, ikawa tuliletewa mdoko wake, hatukupewa ule mganga sahihi.
Nasumbuliwa sana, ngoja kidogo Mama Sifuna. Watu wangu wananihitaji. Matikizo, naomba nafasi.
hiyo nafasi unaiomba ya kwenda sitaweza kukupa kwa sasa, hadi tuweze kuikamilisha kitu ambacho tunakitaka. Unafaa uondoke hapa kama tumepanga kila kitu.
Mile jambo nilikuwa nalo nikaja nalo kuambia.
Asema
Kutafuta Mama Sifuna. Na mwenyewe huyo hapa. Ashafika. Miro yangu isharidhika. Ile mambo yote.
Kwa kuwa kuna jambo Masifuna hajakueleza.
Hajanieleza bado, lakini najua hayo mambo yote Mama Sifuna akiwa hapa, hayo mambo yote yatakuwa madogo sana kwetu.
We watu wanahurumia, wanajihusunia. Tunakaa hapa tunajadiliana kama watu tuko kazi, ndio unafika saa hii. Mbona usipea huyu heshima yake, upe huyu heshima yake, ufike mapema
Nilikuwa na stress sana.
na uongee ile kitu inasikika.
Nilikuwa na stress sana sana
Wewe mbinti,
kwa mambo yetu ya jana.
kwa kuwa kakangu akikufa, hivyo ndivyo ulivyochelewa, na nikakuonya nikakwambia ukichelewa adhabu utapata.
Ni kweli.
Na kwa kuwa hujafuata masharti, basi mganga sumu poison atakuadhibu,
Niko hapa.
Naomba msamaha.
Ongea na sauti.
Kwanza, jambo la kwanza, msamaha wako hatuitikii, sababu mababu wanatuhitaji sisi kufanya kazi zao.
Naomba msamaha, naomba msamaha.
Umekuja bila heshima hapa mahali hapa. Mahali hapa mahali pa mababu, mbona kakuja hivyo? Msamaha hatutaki.
Nilikuwa na stress.
Wacha nikwambie mwanamke.
kwa kuwa wewe mwenyewe unajifanya una mawazo sana, kuwa sisi ndo hatuna mawazo.
Unajua jana
Tumewapoteza familia, tumewapoteza ndugu,
tumekosa. Si pia mimi niko na huzuni kwa sababu ya hiyo. Kwa sababu ya hiyo ndio niko na huzuni.
na kwa kuwa ukiitwa katika kikao haufiki muda unaostahili. Si mara ya kwanza nimekuonya kwa hili, na si mara ya pili,
Ni kweli. Ni kweli.
lakini kuwa hauzingatii, unabeba kazi mzaa mzaa.
Matikizo huyo akanuka damu ya Mtume Aziz, mchunguze sana huyu.
Kwa hivyo wewe ndio msaliti wetu hapa.
Huyo akanuka damu ya Mtume Aziz, mchunguze Matikizo.
Hapana. Hapana.
Usumweke sawa,
Sikumchunguza
usumweke sawa huyu.
jana. Mama Sifuna, unakumbuka tulikuwa tumemwahidi na tukamwambia anafaa ende na mtoto,
Ndio.
na unakumbuka siku ambayo nilimtuma apeleke dawa,
Nakumbuka hiyo siku
alipatana na mamake. Ama anaweza kuelezea, mtu wa kwanza aliyepatana naye alikuwa mamake,
mamake Mtume Aziz.
mamake kumzaa, na mtu wa pili kukutana naye alikuwa mamake Mtume Aziz. Ndio maana hii harufu ya Mtume Aziz inamtoka, kwa kuwa hata alivyopatana na mamake Mtume Aziz, hapo ndipo dawa iliyopotelea.
Shit.
Wacha akajieleza mambo yake.
Kwa kuwa leo utanieleza mbona umechelewa, na iwe unaeleza kitu cha maana. Kama unaleta kitu cha uongo, basi nitamwacha Mama Sifuna kuadhibu. Na unavyomjua kwa sasa ana hasira.
Mimi nilikuwa shughuli ya jana. Shughuli. Ndio maana nimechelewa.
Uliweza kupata ule mtoto tulikuambia ndio uchukue? Ongea.
Nilipata lakini sijamwendea.
Matikizo. Unajua tukiendelea hivi hata we mwenyewe nitakupata umeuliwa. Kwa maana mwenye tunapangia kazi aende afanye kazi yake, anachelewa kwa masaa na anachelewa kuendea chenye tumemtuma ama chenye tumemwambia apeleke.
Nafurahia sana kwamba hukumchukua huyo mtoto, kwa kuwa leo tena na mganga sumu poison kumwendea huyo mtoto.
Niko hapa.
Ndio mganga Matikizo,
Eric anafaa endea huyo mtoto. Unaona, ndio maana nakwambia nafurahi. Eric ako hapo akiendea huyo mtoto, na pia hawa wanafaa waendee huyo mtoto ili mganga sumu poison aweze kumkamata Eric. Umeelewa?
nimekuelewa. Haya, waruhusu watoke na Sumu Poison, tubaki tukuongea, tuchatiliane.
Nipe nafasi Matikizo,
Mnaandamana na huyu kwa maana kuna mtoto.
nikiweza kuelekeza huyu mahali inafaa tukaweza kumpata huyo mtoto.
Ukiweza kubaki hapa na Mama Sifuna.
Bado masaa yenyewe kutoka haijafika, kwa sababu Eric bado kuna mahali amesafiri anaenda, na masaa ya kuchukua mtoto haijawadia.
Unaenda wapi?
Kuwa Eric akienda kuchukua mtoto, kumbuka mganga Sumu Poison una nguvu na unaweza fika hapo kwa sekunde moja.
Niko hapa. Sumu
Haimaanishi unaweza tumia gari. Wewe mwenyewe una nguvu za kiuganga, unaweza fika hapo mara moja.
hakuna
Tulia wakati Eric atakuwa anafunguliwa, aingie kwenda kuchukua ule mtoto. Ndakwambia utoke hapa, ili akitoka huko ndani kuchukua mtoto mumkamate kwa lango,
kabisa.
kwa sababu tukisema mnafaa muingie huko ndani, huko ndani kumewekwa ulinzi,
Naona.
na kuwa mizimu haitapata nguvu ikiingia huko ndani.
Naona.
Ndio maana nimesema muongoje kwa mlango.
Naona.
Una sekunde
Matikizo. Matikizo.
na kusikia,
Naona muda wangu ukaisha.
unaweza enda mchukue pia huyu mama.
Mganga Matikizo,
Ndio Mama Sifuna.
hapa tuko na shida, na bado hata kwa wale waganga wengine, wale watu wote wanatumwa mission wanaenda kuchelewa. Ni nini inaendelea ama ni nini imekosekana? Kwa maana kama ni watoto tulifanya sacrifice watoto 12,
Kuwa Mama Sifuna, nilivyokueleza hapo awali, saizi mahali imefikia, hakuna kulipa wafanyikazi kama bado hawajafanya kazi yao, kwa sababu tunawapa pesa wanasahau kufanya kazi yao na wanaenda kama wamechelewa. Ndio maana mambo yetu yote tunapanga haifanikiwi.
na kwani huyu dada Sara amebeba nini yenye akiongelesha sijui ni Mungu ama ni miungu inamsikiza kuliko sisi wachawi tunatumikia mizimu? Kwa nini? Kama ni watu unakuja unawatibu hapa na uchawi, wanaleta shida zao na watatulia, wanaenda wanabarikiwa. Mbona sisi kazi yetu, mishoni yetu isiende sambamba? Kwa maana hata sasa hivi tunaongea, mfalme ako na stress, hako ndani ya bahari lakini hana amani.
Kwa kuwa ndafunga safari leo kwenda kumwona mfalme, nina jambo nataka kujadiliana naye. Inawezekana nikiongea na mfalme mawazo yake yatashuka. Na pia ndakueleza jambo moja Mama Sifuna, kuwa dadako kuna mbinu mwafaka nataka kumkamata nayo, kwa kuwa kuna jambo moja hujui. Kuna mwanaume dadako anapenda sana, na huyo mwanaume ndio tutakayemtumia kumpata dadako.
Huyo mwanaume anaitwa nani?
Jina lake bado sijalifahamu, lakini picha yake naijua.
Na huyo mwanaume tutampata wapi ndio ili tuweze kupata dada Sara? Kwa maana dada Sara amekuwa tetemesho kwa mizimu. Dada Sara amekuwa kiziwizi kila mahali. Mbona asituachilie tufanye kazi zetu? Kwa maana sisi hatuna haja na yeye.
Najua, lakini kuwa kumbuka, Mtume Aziza anapata nguvu zake kupitia dada Sara. Kuwa dada Sara akiomba, Mtume Aziza anapata nguvu. Na ndio maana nimekuambia tutatumia mwanaume ambaye dadako anampenda sana ili kuweza kupata.
Mganga Matikizo,
Ndio,
hiyo bado haitasaidia kwa maana sisi wenyewe tunaisha. Kuna ishara ya sisi wenyewe kuisha, na hakuna venye tutaajia watu wenye wanaomba Mungu ndio ulimwengu, na ulimwengu ni wetu sisi mizimu. Mbona tusitafute mbinu ingine tukatoa huyo dada Sara kwenye yako huko kwa mlima?
kwa kuwa kumbuka, Huo mlima sisi mizimu hatufai kuukanyaga.
Oh.
Ndio maana nimekuambia tutatumia mwanaume wake